Hiyo tunamkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Karibu mama, na Mungu akubariki. Na si wengine tuwe ukimya ili tusikie ni nini Mungu ataongea kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante, tumepata muda mzuri wa kusimama mbele za watoto wa Mungu. Amen. Na tunasema tena asante kwa mchungaji. Mungu akubariki baba pamoja na baraza yako, mbarikiwe na washirika wote, Mungu awabariki. Tunatoa salamu zetu zote kwa makanisa zenye tumepita na makanisa yetu ya Filipi Kakungwe, wote wanawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina langu naitwa Rael na Bisheko Debora. Kifaransa wananiita Rachel, Kiingereza wananiita Rachel. Mungu atubariki sana. Amen. Ana jina ingine naitwa Bisheko Debora. Na natokea katika CEPAC Filipi Kakungwe Uvira Kongo, na namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipa kibali.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba washemasi wetu kwa sababu ya muda walete kitunga waweke hapa. Yule ambaye atakayebarikiwa naye anambariki. Amen. Karibu sana.
Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Naendelea kusema Mungu ni mwema kwetu. Leo ametupa muda mzuri wa kuongea. Na shukuru mchungaji, sijui saa sasa mtaniambia saa ngapi? Sababu mimi ni mgeni. Amen. Mtaniambia muda. Juu mimi hapa sijui muda. Amen. Dakika 45. Maana mkuki kugonga pale kutano, pale 11. Ndio dakika 45. Mungu atubariki. Tungali pamoja, hamna tatizo. Pepea Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki. Mimi ni mwimbaji, namshukuru Mungu. Niko evangelisti katika kanisa la Filipi Kakungwe, kiongozi wa watoto wa kike, wa dada, vijana na watoto wa kike, na waonaka kama wakati wako na muda na waka na fundisha wa vijana na wanani kama muda huko tutaongea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafungua neno la Mungu, tusome. Tunasoma Warumi. Tunaweza tukasimama tusome ukijisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tusome katika kitabu cha Warumi. Tunasoma Warumi 6. 6 tunasoma mstari wake wa 11. 6:11. Biblia inasema hivi: Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kukaa. Tulisoma Warumi 6 mstari wa 11. Maana kila mmoja ajihesabu kama ni mufu katika dhambi. Ndaongelelea dhambi. Ndio ndaongelelea dhambi. Kwa sababu usipoacha dhambi kuna ziwa la moto. Hilo ziwa la moto ulisikie tu. Usikie bana linena, lakini usiende Mungu. Amen. Simama tuimbe kidogo. Simama tuimbe kidogo. Jehanamu inatisha, jehanamu inatisha. Uko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Amen. Amen. Niimbe mara tatu utakamata, utashikilia. Wacha niimbe mara tatu na wangoma na ujipange kungoma, nataka duruma pige kidogo. Kama utaendaka ujue kama jehanamu inatisha. Wangoma yuko wapi? Jehanamu inatisha, jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na Saga meno, umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Jehanamu twende. Jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Twende. Umwamini Yesu, jehanamu inatisha. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji wafanye hivi. Njoo mchukue maiki kidogo. Simama kwenye maiki dakika 5. Waimbaji wasimama kwenye maiki. Ndio najua kama waimbaji wanachokeshaka wakufunzaji wa nyimbo. Juu mtu akishaimba mara tatu mwenyewe anashikaka wimbo anakuwa ishajua. Juu mimi ni mchungaji na mfundishaji wa nyimbo. Mimi natungaka nafundisha. Najuaka wenyewe wako vizuri. Na kuna wengine tu anaweza kaimba mara 5 hayashikilia wimbo. Amen. Amen. Jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. Mnifuate, nikiimba mara mbili kama mwisho kana washinda, mnapata. Jehanamu inatisha, jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha, jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. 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 Amen. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Jehanamu inatisha. Huko ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Muamini Yesu, jehanamu inatisha. Mama, simama. Mbona mnaniangalia hapo mimi mpiga muziki? Nikiimba hivi, naitazama mbingu, wakina nani wataingia humo? Hiyo tu ndio mtaniimbia. Nikiimba hivi, naitazama mbingu, wakina nani wataingia humo? Nikiimba hivi, wachungaji wazuri hao ndio wataingia humo. Wakristo wazuri hao ndio wataingia humo. Mnaimba. Naitazama mbingu, wakina nani wataingia humo? Tunaimba wakina nani, twende.
Wakina nani wataingia humo?
Naitazama mbingu,
Wakina nani wataingia humo?
naitazama mbingu,
Wakina nani wataingia humo?
naitazama mbingu,
Wakina nani wataingia humo?
namtazama Yesu.
Wakina nani wataingia humo?
Amina, naitazama mbingu,
Wakina nani wataingia humo?
naitazama mbingu,
Wakina nani wataingia humo?
wachungaji wazuri, Nisije nikafundisha watu, nikapanda milima na mabonde, nikaja nikabaki kwa huo mji mzuri. Acha nipe nguvu, maana nasimama mimi ni chombo tu, lakini wewe ndiwe Mungu. Haleluya. Acha Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu mfalme, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo. Shuka uzungumze na watoto wako. Mimi ni mwanadamu tu, mimi sistahili, lakini nipotee ili wewe Mungu useme neno moja tu. Baba, uketi katika kiti chako cha enzi. Acha niseme kabla sijaingia udongoni. Acha nihubiri kabla sijafunikwa. Acha nikutangaze kabla sijafunikwa, kabla macho yangu hayajafumbwa, kabla kinywa changu hawaanza gusa sana ameondoka. Natamani kuongea na wewe Bwana. Mimi nipotee, lakini wewe usimame. Simama tu uongee na watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Baba Yesu Kristo wa Nazareti. Unapokuja kanisani, furahia pamoja na Roho Mtakatifu. Amen. Furahia pamoja na Roho Mtakatifu. Hakikisha Roho Mtakatifu asiponyoke kwako. Mungu atubariki. Nashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Mimi nakufundisha uache dhambi, tuangalie uzima wa milele. Tuangalie uzima wa milele. Ni kina nani ataingia katika mji mtakatifu? Mji unasema chochote kilicho kinyonge hakitafanyaje? Hakitaingia. Chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Lakini wale waliooshwa kwa damu ya mwanakondoo wakaacha dhambi, hao ndio wataingia. Mungu atubariki. Aseme wewe uko mufu kwa sababu uko mzinzi. Watu wanaona watu mnatembea, kumbe watu ni wafu. Wewe uko mufu kwa sababu ya dhambi. Uko mufu kwa sababu ya dunia na kubeba. Haujui unaenda wapi. Lakini Mungu ni mwema anayetutaka tutembee mapenzi yake. Bora tufurahie mbingu. Mimi nasemaka hivi, bora watu wasinijue, bora wanipite wanikanyage, bora nijue kama Mungu yupo nami. Hata unipenda utanisaidia. Hata unipe sadaka, unipe gari, haitanifikisha mbinguni. Lakini nikiwa na Mungu wangu, najua ndakanyagia dhahabu safi. Natembelea bahari, bahari ya kioo. Hiyo tu. Amen. Mungu atubariki sana. Maisha yangu ni maisha yamepita kwenye magumu, lakini sijali magumu, najali jina la Yesu Kristo. Niko na ujumbe na niko na ushuhuda, niko na neno la Mungu. Niko natangazia watu wajue kuna ziwa la moto. Wajue kuna ziwa la moto, ni watu watatupwa mule, kutakuwa kilio na kusaga meno. Hakuna kurudia tena duniani, ujo tu. Aseme tajiri akaanza ambia Abrahamu, baba unisaidie hapa nilipo nateswa. Tajiri umwambie Lazaro achovye kidole. Ukisoma 16 ya Luka mstari wa 11 ndio anasema hiyo maneno. 16 mstari wa 19 mpaka unashuka ndio anasema hiyo maneno, namna tajiri analia. Chovya kidole banitulize toni ya maji naiomba. Balimwambia kwenye upo na kwenye tuko sisi ni mbali. Lakini alikuwa analomba toni ya maji, alikuwa ni kamaskini kamoja Lazaro. Katika majaribu alihimiza kuchunga nafsi. Katika kukosa chakula alilinda nafsi. Katika vidonda alikuwa navyo alilinda nafsi. Tuko pamoja? Sasa wewe majaribu inakutenga mbali na Mungu. Na wengine majaribu nawasogeza karibu na Mungu. Jaribu napokuja maana napenda kukubeba karibu. Hakuna huwezi kuendelea bila jaribu. Ukiona mtu ajaribu wake wa shetani. Shetani anaweza kumjaribu shetani mwenzake. Basi kudanganyake seme hapana, hakuna jaribu, tumeokoka. Ukiokoka unatangaza vita na shetani. Shetani hata lala juu yako. Ukiwa na karama unatangaza vita na shetani. Ukiwa mwimbaji vita na shetani. Ukiwa mchungaji vita na shetani. Ukiwa mhubiri vita na shetani.
Ukiwa mtu wa kukaribisha wageni uko shemasi, vita na shetani. Ukiwa mtoaji, vita na shetani. Unatoa leo, unakutana nyumbani waliiba. Shetani anakuambia umetolea Mungu, maana Mungu hakujuaki. Ingekuwa Mungu anakujua hawangekuiba. Angalia namna ungeendelea kutoa cha kumi au barikiwa, acha tu cha kumi. Shetani analeta vizuizi ili usiendelee. Lakini niko napenda kukutangazia wa kanisa humu. Niko na ujumbe mawili ya hii kanisa, na ujumbe mawili. Mmoja walinionyesha, nikafika huko. Nikaona humu mko mtu anakunja mkono hivi. Mkono wake anafanya hivi, anaukunja. Akaniambia hivi, huyu Mungu akaniambia huyu ndampiga nyundo kwa haka mkono. Unaona kisa nakakunja, ndakapopoa. Ole kwako. Huko mimi sitakutaja. Wa pili nikaona mama, mtu analala hapo. Mtu yuko kanisani lakini analala chini ya hizo mabawa hapo za kuikalia. Mtu akilala ni mzima. Alalaye analala katika dhambi. Alalaye hana Roho Mtakatifu. Mnielewe vizuri. Hiyo ni mambo ya kanisa mawili hayo makuu. Muamuke. Niliona ni mama, wa mama kama umelala, si muda wa kulala. Ni muda wa kupambana mpaka kieleweke. Kama Mungu alikupa kalamu, usiseme bana niseme. Usiseme bana niongeaka. Hawatakulipaka na hawatakusaidiaka. Mnanielewa? Kama Mungu alikupa kitu, pambana na kile kitu. Jua hutasaidiwa na mtu. Mimi niko natembea tumbo yangu iko wazi hapa. Mama mtaona kidonda Jumaa, siku ya Jumatano, yani siku ya tatu. Hapa pako wazi. Na niko na picha iko pale. Ukiangalia unasema huyu mtu njoo anatembea. Lakini kwa sababu yako nimefika. Ili wewe mzima ufanye huduma. Niko nataka nikushuhudie kwa dakika kidogo kwa sababu nitakuwa na wewe tena kama Ijumaa na siku ya Jumapili. Nitakushuhudia kidogo kwa zile saa zangu nakata. Uende tena uje tukutanane. Nikwambie Mungu anataka nini. Umelala, hautaki kufanya huduma. Umekunja mkono. Mimi hapa kuniambia tafsiri ya kukunja mkono, mtu anafanya hivi. Hapa kuniambia kitu akaniambia huyu anayekunja kaka mkono, ndakapiga hapo nyundo kavunjika. Sasa mtu akikunja mkono hivi inamaanisha nini? Hatowaki. Sasa wewe mgumu na pesa unashindwa kutoa. Watakakata na pesa utaishi. Unajua Mungu anaangalia kama mtu. Watu hawajuaki. Angalia Kornelio. Kornelio alikuwa mpagani. Tusome Matendo ya Mitume 10. Mstari wa kwanza. Alikuwa mpagani, lakini alikuwa anatoa pesa. Na zingine anasaidia watu nyingi. Anatoa kanisani na watu wengi anawasaidia. Lakini sadaka yake ikaenda mbele za Mungu. Ikamwambia Mungu, Kornelio haijalishi ni mataifa, lakini sadaka yake iko hapa. Tuko hapa juu ya Kornelio. Mkumbuke. Ili hii sadaka yake kwenye na kuja asikose kwenye ataikaa. Usimtupe motoni na tuisha kuwa hapa. Sadaka nakwambia ndio iliongeaka. Sababu wakati sadaka iliongea, Mungu akamwambia Petro, nenda kwa Kornelio. Petro akasema yule ni mpagani. Petro Kornelio akasema kwa yeye analala, Mungu anamwambia sadaka yako imefika mbele ya Mungu. Na Mungu anataka kuagizia Petro, wewe ndio tume watu ndio wamlete Petro. Haijalishi ni Mwisraeli, wewe ni mataifa. Na Petro kwa sababu ya sadaka yako imefika mbele za Mungu. Mtu atobaki maskini. Mungu atuhurumie. Siko kwa hiyo, niko na ujumbe wa chakula, lakini mimi siko kwa hiyo kwa leo. Sasa niko nataka nikushuhudie kidogo. Ujue Mungu anatafuta nini kwako. Nakwambia Biblia inatuambia sasa jiangalieni. Huyu mufu ni mtu mwenye katika dhambi. Nimesoma hiyo verse nasema. Sasa mufu ni mtu yuko katika dhambi. Toka katika wafu uangalie uzima wa milele. Amen. Tunapotoka katika dhambi, tunaangalia uzima wa milele. Mbingu zinatuangalia. Leo tunatafutana na Roho Mtakatifu. Mungu atubariki. Ukisoma Warumi nani mwana tusomea Warumi 8 mstari wake wa 14. 14, kama kuna baba, kama kuna mtumishi wa Mungu unapata unaweza kusoma. Warumi 8:14. Biblia inasemaje?
Nani anasoma? Jina la Bwana barikiwe. Dada simama utusomee. Wanasema wamama hawashindi. Hauyapati? Wewe niko hapo kwa karibu na Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa 14. Biblia inasemaje?
Warumi 8 mstari wa 14 inasema, nasoma kwa jina la Yesu.
14. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa wote
Ongozwa na Roho,
wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio. Mpe mwenzako mkono, mwambie unaongozwa na Roho. Mungu atubariki. Kama uongozwake na Roho Mtakatifu hauko mwana wa Mungu, basi kudanganya. Kitu na watangazia Roho Mtakatifu haiko kusema kwa lugha. Unaweza kusema na mchao unasema kwa lugha. Na msherati. Mtu anatoka kuiba na nena. Basi kudanganya mtu ananena. Kuhubiri kisi niko na hubiri haiko ndio Roho Mtakatifu. Naweza nikahubiri na sina Roho Mtakatifu. No, haiko kuimba ndio na Roho Mtakatifu. Hasa mwimbaji aliyekufa alikuwa mwimbaji mzuri. Kama alikwambia alienda kwa mbingu. Mna sisi tutamkuta, utamkuta jehanamu. Unajua kama alienda mbinguni? Jiangalie yako, usiangalie yaliyo mtu alienda. Zinajua nani? Mungu. Amen. Alimaliza kuimba kaanguka hapa akaenda, ameenda paradisoni. Mimi kuna mtu alishaka nishuhudia na nilimuona mimi peke, anaitwa Pastor Njanjake, alikuwa anaenda kuzimu, alikuwa pastor wa Goma. Ndio mwenyewe alimfungula akili. Alisema kama mwimbaji alikuwa anaimba kwa sababu shetani anampigia kuzimu simu ya kuzimu. Kwa sababu wakati alikuwa Freemason. Akamwambia nataka Mkristo sai sai. Leo ni Jumapili, yani siku ya Mungu leo. Nataka damu ya Mungu ya Mkristo. Akaangalia akakosa namna ataingilia. Akasema nikiingia moyo Mkristo wa kweli kweli, hakuna kwenda kupitia. Akaona dada mmoja njiani yake anatoka kwa yana, anavala suruali. Akasema kwa kuvala suruali ndamweza, hana Roho Mtakatifu. Hange mwa mnasikia mashuhuda ya tawasaidia. Dada anataka kuvuka barabara. Alituambia alikuwa na pepo 300. Alikuwa na pepo moja kubwa ilikuwa inaitwa Jacqueline. Hiyo pepo ndio alikuwa anaongea. Hapana la kucheka, msikie niwaambie. Jina la Bwana barikiwe. Kama utaendelea na mambo ya dunia na mapambo, utajuta. Maisha yako yatakuwa madogo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Baba naye anakimbia, naona jipambaka. Amen. Pepe Yesu. Tuko na mapepo imeingia mubaya. Bakisoma neno la Mungu mimi nakuazika walinigusa, walikugusa walisoma neno. Natoka kama nanihubiria kama walikuhubiri walisoma neno la Mungu. Sasa hivi niko naongea maneno ya nini? Sawa, ukasirika uvimbe upasuke, nenda ubiri mpaka kieleweke. Ya kwako tena. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikwambie kilichotokea. Ule dada, ule baba akasema, akaambia ile pepo yake kubwa, mkuu wa wenzake. Yeye peke alihubiri kanisa la Kakungo, makanisa zote za Uvira alizunguka. Kuna ambia Wakristo, uweni na Roho Mtakatifu. Bali muite kila makanisa. Dada akiongea huyo mama, hauwezi tena ukachukua tena hizo maelena vingine ukaweka, hauwezi. Hauwezi, nilikuwa naambia ni kweli. Ni hatari. Akaongea pale kila mtu alikuwa anasema hapa mimi nalogota langu. Akasema hilo. Akasema seme, nikasema sasa ndatoa Mkristo wa wapi sasa? Huyo dada alishatoka kugonga nyimbo. Mazile makanisa mnazijua, kuna makanisa za kiroho na kuna zingine za hivyo hazi. Batwale tu wakuje uchi mwango wa Mungu karibu tu pesa ziende mbele. Sadaka ziongezeke. Si mnawajua. Lakini sisi hatukwaki vile. Tunapambana mpaka ubadilike. Uvimbe ulie tutakwambia tu. Hawakunilipia tiketi nje. Mungu amenilipia tiketi nikaja. Yesu kualiko na mchungaji yoyote hapa. Angalia mitambulisho yangu. Niko na barua yangu tu. Jua utasema tutakualika tena. Nenda kuja tena. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki. Tupambane mpaka Amen. Ule baba akasema hivi, wewe unakuwa na nguvu, nenda kwa ule dada. Nyonga yeye. Sasa sisi shetani anatuambia tushushe kitu kuzimu, damu hakuna. Nenda. Kile kipepo kikaenda mbele ya watu katikati ya barabara, wakati wanasimamaka barabara wavuka. Ule dada kaanza lungwa pale. Ule dada kaanza lungwa. Akamwambia kile kipepo, nyonga haraka. Nyonga kabla miezi. Akageuka akasema nikageuka hivi kwa sababu ni mtoto wa jirani. Ni mdada mwenyewe najua. Ni dada iko tunaishi na barabara nyingine iko barabara ya pili. Nikaona ndamwonea huruma. Kumbe mimi nigeuke tu niwe naangalia huku kusudi kama atakufa nisione huruma, nisimwambie pepo yake. Kaendelea kunyonga, kaendelea kunyonga. Bado anasogelea, hao waone. Mtu anaenda jamani, mtu anaenda. Bado anakamata mama wakikimbia, ase ni mgonjwa wa kifafa, si mnajua. Pofu inamtoka sema, iko dada naangukaka. Ukimsogelea hapa, akitosha pumzi hapa sio watu tutakamata. Bakamwacha vile. Sasa wakati mtu ashanyoroka na kufa, bakakimbia wakimbilize kuangalia hospitalini wapime, mtu ashaenda. Kisha akapiga simu kwa shetani. Umeona? Nimepona. Nimeona. Basi nashukuru. Akachukua na ile nafsi akaweka hapa. Sasa alichukua nafsi akaweka hapa. Anaibeba ile nafsi ya mtu. Akaenda ifungia karibu na kitanda chake. Akasema fulani amekufa ghafla, twende tuomboleze. Na akaenda anabeba ule utu. Anabeba hivi. Hawa waimbaji wanaimba, mwenzetu alitoka kuimba, ameenda paradisoni. Basi anasema paradisoni, anaangalia karibu yake ule mtu yuko pale. Anasema hao walokole wanasemaka uongo. Paradisoni na niko na nafsi hapa. Ndio alitufundisha, ni pastori kwa leo. Ndio aliwaambia kanisa, muangalie namna kabisa mtalibeba. Akaambia wachungaji, msio mnasimama ngo ameenda mbinguni, ngo tutamkuta kule. Hapana, mjuku ameendaje? Hata naweza kaimba, unakutana alipotea. Asema wakati wanasema muangalie sura ya Musa, vile watu wanazunguka wanaona sura ya mwisho. Na akana anazunguka na anamshikilia hapa kwenye kamba yake, lakini watu hawaoni. Mungu atusaidie. Kutokukaa kukua ndani ya Mungu ni baraka. Ukiwa na binti mwenye haeleweki, maana unazalia dunia. Juu baba kisha nawaona hapa babadilika hivi vina masuruali zao na mamipira yao na masheti zao hivyo hivyo. Lakini wa mama tunabadilika kama kinyongo. Maana tuko hivi. Wanaume tunawaingia kwanza, tunavala na sisi suruali, tunakuwa kwanza wanaume. Ukinikuta kesho nishatoa suruali na vala tena na shati. Ukinitoka hapo nabadilika. Sasa wamama kupata mbingu ni hatari. Na batangazia mama kumchawi wa kwanza. Mapambo usimwache. Maneno kuongea usutu wa umbea usiseme. Maranga anajipaka kama vile kapepo kametoka mbahari. Utawaza ni pepo amekuta chini wa kwanza. Lakini baba habadilikaki. Baba habadilikaki. Mpaka Mungu anashuta kutuumba sisi wanawake. Mpaka wachungaji wanasema, ndio maana Paulo akasema msimpe mwanamke madhabahu. Alisema kweli. Kuna kwa unavala huko, simame hapa kama nani. Lakini wachungaji wako wanaona wachungaji wetu wako na misimamo. Baba moja ba haiko huyu wetu. Bako aseme msimpe mwanamke madhabahu. Unaenda kukutana waimbaji wao wanaimba. Waimbaji wanasimama kwa madhabahu nguo huko. Sishampa tu. Eti kanisa yetu mwanamke hawezi kuimba. Si wale waimbaji wako wanaimba pale. Si wako wanakuwa na manguo maovu. Si watawaangusha. Unadhani mwili wa mwanamke ni mwili mzuri? Mwili wa mwanamke Mungu ananiambia mwili wa mwanamke ni umeme, yaani kura, tunavuta. Ndio si Mungu aliniambia. Akaniambia wale wa manguo mfupi, basi unakubali upande kwa madhabahu. Lakini kumbuka hiki kitu nyuma nishaondoka. Akaniambia usio unapanda pale. Ile miguu tunapong'aa, shetani anakuwa kashaonesha mtu kanisani. Unaona ile miguu ya ule dada. Yeye anaimba, habariki tena watu. Ule mwingine ashaenda kwa ile miguu tu anaona. Mungu akaniambia hicho kitu. Ndio wakati anaanza sema ambia wachungaji waseme ukweli. Bako wana papasa papasa waambie Wakristo ukweli. Amen. Jina la Bwana Mwenye akili timamu ambia mke wake vala nguo ya kuacha ile maumbile si ni yako, unachangia na nani? Nivalie nguo mfupi mfupi. Banakuambia mwili ya mwanaume ni ya mwanamke, mwili ya mwanamke ni ya mwanaume. Sitiri mwili ya mke wako, sitiri mwili wako mwenyewe. Unaenda unauzisha sasa, wakianza kumtongoza unaanza pigana. Si wewe ndio ulituma nauzisha mwili. Tuko pamoja jamani? Nani alituma nauzisha mwili? Si wewe mwanaume. Si unaanza nungunika tena. Mungu atuhurumie. Amen. Niseme ingine neno mbili. Ya hii au baba. Nasema juu ya kutabiri tabiri haiko Roho Mtakatifu. Shetani akamwambia watu washakukimbia, fungua chumba cha maombi. Akafungua chumba cha maombi. Akaweka kangoma. Unajua kwetu kule mangoma yanapiga. Ndindi ndindi. Akaona mama mmoja anakuja mlokole. Alituambia kwa mama alikuwa anawaka moto. Anakuja na waka moto, ana Roho Mtakatifu. Akapigia shetani. Shetani mwenyewe anakuja ni mlokole wa kweli. Hizi mapepo zinalungula sai sai. Sasa hapo hapo kumlango mumsubiria hapo hapo. Mwambie avue kiatu. Akivua kiatu mwende mzime ile moto, Roho Mtakatifu atoke, ndio muweze kumteka. Haiko kila kwenye kunalia ngoma utaingia. Ndio akaanza tetemeka, kaambia pepo mwe kale nyuma. Juu mwe na moto ya kiroho amwezake. Mimi ni binadamu nasogelea. Ule mama kaja kaanza sema Mungu walokole bana kufa na mahitaji. Juu ya hitaji wewe uingie kwenye ujuu upoteze kitu kia maana. Ndio akamwambia wewe mama vula kiatu, vula kiatu. Maombi yangu kuna kuingia na viatu, vulia hapo hapo. Akavula viatu. Sasa vula viatu ambia zile pepo muingize mkemee mapepo yetu ingie mwa ile viatu, huyo moto wa Mungu izime, huyo moto wa kiroho izimike. Ikazima. Wakati alizimika akaingia, akamwambia shetani ndio anaingia, nifanye sasa nini? Shetani akamwambia hitaji lake ni hivi na hivi na hivi. Shetani anajua kila kitu. Hivi na hivi na hivi ndio hitaji yake. Kwanza mfunge masikio, akamfunga masikio ya kiroho ikazima. Ndio maana uliendako kwa unaendaenda hauna nguvu, bakakubeba tukaramu, ulikuwa unalota ulotaki tena, ulikuwa unalala unaonekwa uoneshaki tena, ushakauka, unakuwa sawa vile mfupa na ngozi. Ulienda kwenye ungeenda. Mungu atuhurumie. Sasa ule dada ule mama bakamfunga masikio, bakafunga nyingine masikio, kiroho kikaisha. Bakaanza mwambie, mama mimi nakuleta nihitaji fulani. Ndio baba, ndio baba. Mama nihitaji, akamwambia vya kweli, hapana vya uongo. Vyote akamwambia sema ndio baba, nashukuru kwa mahitaji yangu. Ndio pale Biblia inasema hivi. 7 ya nani? Ya Mathayo. 7 mstari wa 21 mpaka kushuka. Si kila nitai Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu. Bali unafanya mapenzi ya Baba. Bangapi wanafanya mapenzi? Asa wale siku wataniambia tulifanya miujiza kwa jina lako, ndawaambia sikuwajua. Tuliponya mapepo, ndawaambia sikuwajua. Siku hiyo watu watalia, ndawatupa jehanamu. Ndio maana katika kujaza Roho Mtakatifu. Amen. Si juu mtu ananena nena, hapana. Angalia matendo ya mtu. Angalia namna anayoongea na watu. Angalia namna anaishi, njoo Roho Mtakatifu. Tutawatambua kwa matendo. Sawa, nikwambie kidogo juu ya ushuhuda wangu. Naanzia hapa siku ya ngapi? Siku ya 5 Ijumaa tunakutanana. Tuongee vizuri. Tunaona saa zinakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha tuyakabidhi Yesu. Tutoke mzambi tukabidhi Yesu. Nilikabidhi maisha Yesu nikiwa mtoto mdogo, mtoto wa miaka 8. Nikajazwa Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 8. Na wakati nilijazwa Roho Mtakatifu, tulisikia waombaji wanasema kwa lugha. Tukakimbia na sisi tukawaambia tunataka na sisi tujazwe. Tulikuwa mtoto mtoto hivi. Bakatuambia mko watoto, hamwezi mkajazwa na Roho Mtakatifu. Tukawaambia tufanye je na sisi tujazwe? Tafuta kitu kitakusaidia.
Siku ya matatizo. Hii inatembea tumbo wazi, mchawi aliniloga. Lakini kwa sababu nilikuwa na kitu kimenisaidia. Utasikia sina kushuhudia kwa hii wiki. Na mama ndawaonyesha siku ya hiyo siku ya tatu, nawaonyesha kidonda. Na picha ningali nayo pale nitaiona. Kabla sijamaliza ndaileta muione picha kwanza na baba waione. Si namna tumbo yangu iko wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Niko na kidonda hapa miaka 25. Tumbo iko wazi, kila chakula inatoka nje. Hapa naweka vinguo vikiala, naweka vingine kinajaa, kila chakula inatoka. Lakini sifariki, natembea, napumua. Tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Niko nakwambia namna ni sasa Mungu alinilinda je. Sasa wakati wanatuambia tutubu, tutubu dhambi ili tujaze. Amen. Mungu anayeona mbali, Mungu anayetutazama kwa macho ya huruma. Mungu atubariki sana. Amen. Pepea Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mwema kwetu, hatuachi na hata tutupa. Amen. Wakati niko ninalilia Mungu, tunaenda kuomba Roho Mtakatifu. Banatuambia tutengeneze dhambi za kitoto. Tukaanza tengeneza dhambi za kitoto, tukamaliza. Tukaenda sasa kwa muombaji mwenye macho atuombee tujaze. Tunasogelea, anatuambia huu mtoto haujatubu vizuri. Nakwambia ni hatari. Mungu anaonaka dhambi za watoto. Sasa zako wewe. Sasa tukasema tunabakiana na dhambi. Wakasema hawa watoto kuna mmoja walitubu wanamaliza. Kuna katoto kamoja kanabaki na dhambi moja. Kakitubu katajazwa. Tukaanza angaliana. Sisi tunapenda tujazwe. Lakini wanasema kuna katoto kanabaki na dhambi moja. Haka katoto kakitubu yani katajazwa. Sasa kila mtu akaanza apenda bamwambie dhambi yake ili yeye ndio ajazwe. Juu tulikuwa na hamu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nikaanza waza msange kwa mimi ili waniambie dhambi zangu nitubu, nijazwe. Katika maisha, katika wenzetu wanasubiria waambiwe, mimi nikaambiwe. Ukiona Mungu anakuonya, anakupenda. Lakini wengine ukiwaonya hivi wananungunika. Nasema mimi wanaanza nisema sema. Wewe unakaa hapa uone rais wa hii nchi, president wa hii nchi, akutafute mbatu wote wewe. Si ni shukrani. Mbingu namna Mungu alivyo na dunia kubwa na malaika na watu, akutafute wewe. Kama nani wewe akutafute? Si ni kushukuru. Kenye kinatumaka mtu atakwambia nitaenda mbinguni. Mjumbe. Huo unafanya makosa, Mungu anakutumia mjumbe. Ndio najua kumbe niko mbinguni. Na mtu anashukuru. Wewe unafanya makosa, unasikia mahubiri inakuja kanisani, inakulenga kwa ule makosa ulifanya. Unasikia na roho inakosa amani. Na mtu anasema mimi ni wa paradiso. Amen. Na mtu anasema wewe ni wa nini? Wa paradiso. Amen. Mungu aonaye mbali akaniambia, huyu mtoto umebaki na dhambi moja. Mama yako akikutuma nenda kwa mtu fulani ulete kitu fulani, unaenda unanuna. Si unaenda kunalia? Unaenda kunanungunika? Ndio, naenda kunanungunika. Hiyo dhambi umebaki nayo. Wewe itubu, waambie mama yako hivi, mama, ukinituma naenda nalia. Lakini naenda naleta, lakini nimeisha nungunika, unisamehe. Mama yako akikusamehe utajaza. Nikakimbilia kwa mama, nikamwambia. Mama akaniambia Mungu akusamehe. Nikarudia sasa. Nikamwambia baba nisha tu. Baba akaniambia sawa. Uisha tu, kaa hapa nikuombee. Nilipiga magoti akafanya mkono hivi. Mule kuweka mkono juu yangu hivi. Nikaona akili yangu inaenda. Nikaanza muona malaika anashuka kumlima na kuja kwenye niko. Anasogelea. Nikafungua macho nikawaza nagongwa mapepo. Nikafungua simuoni, nikifunga namuona anakuja na mavazi meupe. Iko mkanjia kadogo, anakuja kwenye niko. Hawa wenyewe wanakaa hapa na wenzetu watoto wanasubiri nianze tetereka. Sasa vile mtu anasemaka kwa lugha, akaanza sema mbona yatingiza sasa mguu? Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakafuyo na kuna Roho Mtakatifu na kuna roho wa majuto na kuna roho wa kulunguza dhambi. Ule wa kuwaka na wakawaka na piga piga miti. Dhambi zinakutanana na roho, zinapigana mule mule.
Kutanana na Nzambi. Na kuna wengine Roho Mtakatifu huyu anataka tabiri, huyu afu anakuja kusudi asiseme maneno mazuri ya Mungu. Akatise tu ile singa. Roho Mtakatifu. Mungu atuhurumie. Amen. Ndio wakati nimejazwa Roho Mtakatifu. Akakaa ndani yangu nikawa mwimbaji mzuri. Nikaanza kugonga nyimbo. Nikiimba watu wanalia. Mimi sikuwa naimba kawaida. Nilikuwa naimba natazamia uzima wa milele. Na nilikuwa naimba watu wanaanza lia. Nikiimba nywele zinafutikana kichwani. Mpaka mtu anasema haka kadada kanaimba. Kafikisha miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Nikaendelea na Ukristo. Huko nakutana mtu anazeeka na maimvi kichwani wayabatizwa. Mungu anasubiri nifikishe miaka 20. Mungu anasubiria. Oh. Yaha. Bado washaka kufa. Mungu atuhurumie. Wewe na maimvi hautabatizwa na uzee huo uko nao. Mungu anasubiri miaka 20. Ngana subiri nika msiabadilike, msiamue. Bana kuambia kama Mungu wa pili ni nani? Ni nani? Ni mzazi. Kama mama yangu angeniongoza mkiroho, mtu au angenimaliza. Wewe unalea mtoto, mtoto wako unamlea wewe umeokoka. Mtoto afikishe miaka 20 hajabatizwa, wewe mama muombaji, mama Mkristo, baba Mkristo, unaingia kanisa. Mungu atakudai nafsi, mbingu hautakanyaga. Kwa sababu unapompa mtoto Mungu, unamuonesha batizwa, anabatizwa, unamwachia Mungu. Mwambie mimi kazi ya uzazi nimemaliza. Wewe umfuatilie sasa baba. Vile ashakufa na wewe na nafufuka na wewe, basi baba nakuachia mbingu. Ndio kazi ya mzazi. Wazazi wako sawa pagani. Mnashindwa na Waislamu. Muislamu anaanza kufundisha mtoto wake mtupu. Ndio maana kusema muokoe Muislamu haiko neno rahisi. Muislamu mpaka katoto kako kaiva na kafunza mpaka vitu vinaingia mdamu, mpopo, msokorogo, kanatoka na mdamu na mnyama, kanazana na kikorwani. Ukuna kagusa kanakwambia vitu. Lakini wako anazeeka mpaka mtoto anazeeka kama ni kidada kisha zeeka, kikaka kisha zeeka. Hautaki kuambia watoto wako kufuata jina la Yesu Kristo. Unatakiwa watoto wako jehanamu. Jehanamu isikie tu. Ziwa la moto. Wenyewe na tajiri alisema hivi, kama Lazaro hata nipo hiyo toni ya maji. Kama mimi nimepotea, tuma Lazaro aende duniani. Nina bandugu yangu watano. Aenda wahubirie. Wasije wakanikuta. Maana msomake maandiko. Unaisoma. Wewe unasoma kile maandiko, wewe unaweza kuachia mtoto wako. Niliwaambia Luka 16 mstari wa 19 mpaka kushuka. Ukisoma ile maandiko unaweza kufuatilia na familia yako unaweza kuwa unaifungia. Na wewe peke unaweza kuachana mwenyewe kwa mamu kusudi kupambana na uzima wa milele. Hautaweza jehanamu. Tena hiyo jehanamu hautakufa, hautaponaka, uko motoni. Wanakuambia itakuwa kilio na kusaka meno. Unajua kusaga meno, ushalio unatoka. Inabakia unaanza unakuwa unakuja unaingia, unakuja unaingia milele na milele. Utajutaka. Utakumbukaka ningejuaka wenyewe mama Raila alikuwa ananiambia ama mchungaji Choma Choma. Utakumbukaka. Hautaki kubadilika. Watoto unang'ara. Baba hivyo hivyo. Baba wanao usherati unazidi. Hakuna kizuri. Unakutana unapambana na shida hii. Unakutana ni Freemason. Unakutana unapenda pesa za aibu za dunia. Achana na dunia. Mungu atubariki. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Mwamba uliopasu ndani yako nijifi maji yale damu itakayo mafuta. Haleluya, Ya tatu. Ndani yangu sina kitu, na shika msalaba uchi. Sina nguvu nichukue, haleluya, ni mchafu wewe oh, ni mchafu wewe. Tunataka kuomba msamaha. Kama roho yako unasikia kuombewa msamaha kwa hii maneno, utaweka mkono juu, mchungaji atakuombea msamaha kwa hii maneno imezungumziwa hapa. Kama unasikia kuna neno unasikia wakuombea msamaha, utaweka mkono juu, mchungaji atakuombea msamaha. Weka mkono juu, mchungaji aombe. Tunaona kaka pale, tunaona dada pale. Kila kama umesikia roho yako, nataka niombewe msamaha, nipiganie uzima wa milele. Sawa, tunashukuru. Karibu hapa, sogelea hapa, mchungaji akuombee msamaha. Piga hatua, fika hapa. Ndani pangu sina kitu, naushika msalaba uchi sina nguvu, oh, ni mchafu. Uko mchafu, parapanda kilio utaenda, utaondoka kweli. Haleluya, ni mchafu, ni mchafu unio wewe, wewe. Haleluya, ni mimi ni mchafu wewe. Karibu baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru Mungu kwa neno lako, nashukuru Mungu kwa ushuhuda huu. Watu wako wamesikia, watu wako wamejuta, wamekimbia Mungu jehanamu, ndio maana wamekuja kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, namwombea umsamehe, umtakase Yesu, umwombee moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Takasa maisha yake yote ambayo alitenda Bwana kinyume na mapenzi yako, umuoshe kwa damu yako kwa jina la Yesu Kristo. Umkubali mara tena, umufanye safi kwa jina la Yesu Kristo. Yote ambayo ametenda, madhaifu ya kiroho, madhaifu Mungu yote, Bwana msamehe, umkubali Mungu, mufanye kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako inatosha. Haleluya Bwana, umuoshe, umutakase, umufanye kuwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Namwombea rehema zako Baba. Oh, ajili ya damu yako msamehe, umufanye kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Takasika, takasika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante, maana uko Mungu mwenye rehema. Wote wasamehe, ulisamehe kanisa lako, samehe watu wako Mungu, wape moyo wa kujuta, na kila mmoja wetu apige konde, ajue kwamba jehanamu iko, na saa asipoijua atatoka katika dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati yenu kuko mwenye hajabatizwa? Wewe ndio umebatizwa. Sawa.
Musa kakae, taonana na mchungaji.
Asante.
Yohana nilikumbinga ana yuwa Yesu ya muhekira. Yohana Yohana kendo bawile ikanyaka yegerera. Ikanyaka kinene kano washi tunalazimwa kugana igulu tukaimba na yao wa malaika inyakanena kula. Amen. Mungu abariki maneno yake na Mungu awabariki. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumchapie Mungu makofi. Tunasema nini kwa ajili ya mama? Mungu ambariki. Ndiyo, namshukuru Mungu sana tena sana kwa ujumbe wa siku ya leo. Kwa nini namshukuru Mungu? Sababu siku nilipoambiliwa ya kwamba nitahudumia kanisa la Mungu, niliweka sije ya kuhubiri, lakini ilipoenea siku ya tano nikaingia katika maombi, kaomba Mungu anibariki, anipe nguvu juu ya ile sije nilikuwa na wazi. Amen. Lakini Mungu aliniambia ya kwamba iye sije mie niliweka ni yangu, akanipatia teme yenye ningehubiri siku ya leo, na ilikuwa sije ya kutubu. Amen. Benyewe wanaingiaka mgrupe ya kanisa siku ya posho niliongea juu ya hiyo. Amen. Hapo niliona ya kwamba nimeshaambiliwa ya kwamba sitatumika leo, nikasema basi acha niongee siku ya posho, lakini ile ndio sije Mungu aliniambia niongee juu ya kutubu. Na leo tena ile ile maneno. Mungu ana shabaha na sisi. Amen. Siku tunaishi ni siku ngumu. Ndugu yangu, tubu ili tukaendelee. Kwa hiyo tunakaribisha matangazo.